Side of the political aisle, leaders close to former Deputy President Rigathi Gachagua have touted him as the best candidate to lead the opposition in the 2027 presidential race. Speaking at two rallies in central Kenya, Gachagua and his allies criticized government policies they described as unpopular and regressive, promising to reverse them if elected. Ayub Abdikadir has more.
Gachagua's Kenya Kwanza D campaigns kicked off in Kirinyaga County, a bastion he, before his removal from office, toured as the administration's second in command, calling out the government over what he labeled maladministration, pledging to undo mistakes made before the last elections.
Mimi kwa sababu niliweka nyinyi kwa shimo ya kumleta kwa Kasongo, mimi ndio nitaongoza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani aende mpaka Kasongo.
So we want to ask William Ruto, before you start dishing out job opportunities to Raila's family, first of all, make sure that you compensate wale Gen Z ambao walikufa katika maandamano.
In Karatina, Nyeri County, the DCP entourage sought to dilute recent political forays by President William Ruto. Gachagua basking in the glory of his political home turf, discrediting his former boss, President William Ruto.
Ati unasimama unatuambia, nimeambia kila headmaster mtoto asifukuzwe shule. Watoto yetu wamefukuzwa wewe. Watoto wetu wamefukuzwa wewe. Wamefukuzwa wewe.
Kama unataka kuja kutoa shukurani ya kura ya 2022 kwa sababu 2027 hupati, upatie wananchi wote wa Nyeri kila mmoja 10,000 kumi.
Tulienda harusi na gari ya Kasongo, akatufika kwa mtu akatuambia tushuke. Mimi aliponifukuza pamoja na watu wetu wote, alinifukuza mimi ama sisi yote? Alifukuza mimi ama sisi yote? Hapa kuna mtu amebaki wa Kasongo? Kuna mtu amebaki wa Kasongo?
The former deputy president and his company called policies by the Kenya Kwanza administration sluggish and holding back the country's progress.
I'll restore the dignity of the payslip. Hii mshahara watu wanakatwa nitasimamisha.
Ayub Abdikadir, Citizen TV.
Meanwhile,